Kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Habari za wakati huu, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Nikukaribishe katika kipindi cha Mashauri ya Uongozi. Mashauri ya Uongozi ni kipindi ambacho kinakukutanisha na viongozi mbalimbali ambao hao wanaweza kuwa viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali, viongozi wa familia, ambao hawa wanatuongezea mbinu kidogo ambazo tunazitumia katika uongozi. Lakini kwa wale ambao hawajawahi kuwa viongozi, unafanya fanyaje ili uweze kuwa kiongozi? Hayo ndio mambo ambayo tunajifunza kupitia kipindi hiki cha uongozi. Lakini awali tunapata kufahamu historia ya kiongozi, kwa sababu kuna msemo wa Waswahili wanasema ukiona chelea kimeundwa. Kwa mara hiyo tunafahamu alipitia wapi, changamoto alizokutana nazo, mambo ni mengi, milima na mabonde aliyopitia mpaka akatokeza kuwa hapo alipo. Hayo yote tutayazungumza na utayafahamu na utajua kwamba kuwa kiongozi sio kitu kirahisi, lakini pia kuna kuanguka, usikate tamaa, kuna kuinuka pia. Mimi ni Sifa Lucia Ngola ambaye tunakuwa pamoja, na kabla ya kuanza kipindi chetu tuna kawaida ya kupata ombi. Tutapata ombi kisha nitakwambia hii leo tuko na nani na atatuzungumzia mambo gani. Tutafahamu mengi kuhusu yeye, lakini pia tutafahamu namna alivyoingia katika kazi ya Mungu mpaka hapa alipo. Basi tuinamishe nyuso zetu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa ulinzi wako na upendo wako. Umekuwa pamoja nasi, umetupatia mibaraka katika maisha yetu, tunasema asante. Umetupatia uhai, umetupatia afya njema, tunakushukuru. Tunaomba ukae pamoja nasi katika kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mkabidhi mikononi mwako mgeni tuliye naye hapa, mtumie vile wewe upendavyo Baba. Tunaomba haya katika jina la Yesu, tunaomba na kushukuru. Amina.
Amina.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, leo tutakuwa naye Mchungaji Israel Chambua Mchome, ambaye huyu ni mchungaji anayechunga mtaa wa Shamaliwa. Mtaa huu uko wapi? Atatueleza yeye mwenyewe. Mchungaji Israel Chambua, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana. Nakaribia.
Naamini tuna mambo mengi sana ya kuzungumza.
Ni kweli.
Na kwa kuanza moja kwa moja, tunataka kukufahamu Mchungaji Israel Chambua Mchome ni nani?
Mm.
Umezaliwa katika familia ya Waadventista wa Sabato au hakukuzaliwa huko?
Mm. Mm.
Ilikuwaje safari yako hasa ya kuzaliwa mpaka kukua hasa kwa upande wa dini?
Mm.
Karibu.
Ah, majina yangu umeyataja vizuri. Hayo ni ya kwangu, hujanisingizia.
Na unajua kwa nini ninayafahamu yote bila hata kuuliza?
Ni kweli kabisa. Sawa sawa. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kilutheri, Mlutherani wa damu. Baba akiwa Mlutherani, mama akiwa Mlutherani, na mimi nikazaliwa Mlutherani, nikabatizwa nikiwa bado ninalia ng'aa nge hivyo, nikabatizwa kwa maji yale matatu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikapigwa picha. Kwa hiyo baadaye nilipokuwa nikaonyeshwa picha, nikaambiwa ulishabatizwa na uthibitisho ndio hapa, nikasema sawa, nilibatizwa. Kwa hiyo nilizaliwa hivyo na nilibatizwa kwa namna hiyo mikononi mwa wasimamizi wangu, maana wakati unabatizwa ukiwa mtoto kunakuwa na wasimamizi wanaokusimamia hapo. Nikakuwa nikiwa mtoto nimeenda Sunday school huko nimeenda, lakini baadaye wazazi walipokea imani hii ya Waadventista wa Sabato, kwa maana ya baba na mama. Baba alikuwa ni wa kwanza kupata ujumbe wa Kiadventista, ila alikuwa wa mwisho kwenda kanisani.
Wa kwanza kuona nuru, wa mwisho kuingia kanisani.
Wa mwisho kuifuata. Mama alipoipata yeye hakuchelewa, akaenda moja kwa moja.
Kaenda moja kwa moja kuchezea fursa.
Kuchezea fursa, hapendi kuchelewa mambo ya kiroho. Kwa hiyo baadaye baba naye akaingia humo. Kulikuwa na changamoto mbalimbali za familia, kwa maana ya ndugu kutokukubaliana na jambo hilo, lakini kwa kuwa sisi tulikuwa tuko chini ya mwavuli wa wazazi, hatukufeel sana hiyo kitu ikoje, kwa sababu tuna uhakika tukiamka asubuhi tunakula, Tunakunywa chai, tuko nyumbani, mambo yanaenda. Wanaokutana na hizo changamoto ni wazazi, so wanajua wao.
Pengine kabla hatujafikia hapo kwa kuiona nuru, wakati mpo katika dini ulioitaja hapo awali, swala la kiroho lilikuwaje?
Ndio. Ndio.
Lilikuwa vizuri kwa maana kwamba mlikuwa mnasali kanisani, mambo yamenyoka yani kwa upande wa dini, au ilikuwaje?
Yaani kwa kweli ilikuwa ukitafuta wafia dini ndio tulikuwa sisi. Yaani Jumapili kanisani asubuhi tutakwenda na hatutarudi mpaka ibada imeisha. Kila Jumapili ni lazima tuende.
Okay.
Na baba yangu alikuwa ni mhubiri mzuri kule Lutheran. Alikuwa wakati huo kulikuwa kuna mikutano ile sijui anaita the big what what, sijui the big September, the big nini nini. Hiyo alikuwa ni miongoni mwa waratibu wa hiyo mikutano.
Mikutano.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu kabisa mle kanisani, yani ilikuwa ukitaja watu walioshikilia imani kabisa mle, hata baba askofu anajua mzee Mchome yumo kwenye ile orodha, yani akitafuta watu wake wa haraka anampata hapo.
Yuko. Wapo. Hiyo imekaa vizuri.
Yeah.
Turudi sasa. Ilikuwaje mpaka mzee anapata nuru, wazazi wanapata nuru, lakini pia utatueleza kidogo kwa kina changamoto walizopitia ni zipi hasa kutoka kwa hao ndugu zao?
Yeah. Mama alikuwa ni wa mwisho kuipokea afu akawa wa kwanza kuifuata. Mama akinisimulia, miongoni mwa mambo ambayo huwa nakumbuka mama alinisimulia, still yuko hai kimsingi, japo umri umekwenda kidogo, nywele ni kama vile kamwagiwa unga, ishakuwa nyeupe.
Kusogea.
Anasema wakati ule kulikuwa kuna wale watu wa uamsho, uamsho ulikuwa umeanza kuingia miaka ya 90 mwanzoni hapo. Kwa hiyo miongoni mwa mambo mama yalikuwa yanamshinda ilikuwa ni sasa kwenye yale makundi ya uamsho kunena kwa lugha. Ilikuwa sasa anaonekana kama hana roho, kwa sababu roho hamshukii ile shikaraba zako na mimi shikaraba zangu nini hizo hizo.
Roho hamshuki.
Sasa mama kidogo zikawa zinampa tabu, wakati fulani anaonekana hana roho na nini, lakini well, basi aliendelea kukomaa humo, maana ni imani aliyopokea.
Kulia.
Lakini baadaye baada ya kuijua nuru akasema sina muda wa kupoteza. Akaamua kujiunga na imani ya Waadventista wa Sabato. Sisemi kwamba ile nyingine haikuwa ni nuru. Pengine ndio ilikuwa njia pia ya Mungu kumuongoza kutoka hapo kwenda sehemu nzuri zaidi, kwenda mahali sahihi zaidi, kwa sababu ilikuwa hata rahisi kusikia habari za Mungu, kwa sababu alikuwa anasikia habari za Mungu pia kule Lutheran.
Kwenda sehemu nzuri zaidi.
Na kimsingi mimi leo ni Muadventista, lakini bado nina respect na heshimu sana Waluteri, kwa sababu Martin Luther hata huku kwa Waadventista wa Sabato tunamkoti sana, tunamtaja sana, maana unapozungumza wana matengenezo wakubwa katika imani ya Kikristo kwa ujumla wake, hutatenda haki ukimwacha Martin Luther.
Martin Luther, yeah.
Kwa hiyo baba naye alikuwa huko na nini, baadaye baba naye alipojiunga kwa Waadventista wa Sabato, kwa hiyo na sisi watoto wote tukajikuta tumeingia kwa Waadventista wa Sabato, ijapokuwa hatukulazimishwa.
Mmeingia.
Kila mtu alikuwa na uamuzi wake, kila mtu alikuwa na uamuzi wake.
Wake.
Lakini wazazi walitulea vizuri tukiwa Lutheran. Walitulea katika imani, katika hofu ya Mungu. Wakati ule bado dhambi zilikuwa hazijawa nyingi sana
Kama kipindi hiki.
kama kipindi hiki. Kwa hiyo kwa kweli tangu tukiwa Lutheran tulilelewa katika maadili ya kiroho, ijapokuwa kama watoto kukengeuka kwetu sisi yale mambo na nini unajua, hivyo hayo yalikuwepo, lakini kwa kweli kwa mbele za watu tulikuwa tunajitahidi kujionyesha kuwa waaminifu, fika kanisani na nini, mambo kama hayo, kwenda Sunday school safi kabisa.
Mambo ya kawaida. Kwenda Sunday school. Na mara baada ya wazazi sasa wamepokea imani. Pengine hapo ulikuwa tayari umeanza kujitambua kwamba mimi ni Israel Mchome na ninaweza nikachagua kipi cha kufanya.
Na kama ilikuwa ni hivyo, uliamua wewe kwenda njia ipi? Kwa sababu wazazi hawakuwalazimisha.
Ya, wazazi hawakutulazimisha kujitambua, nilikuwa najitambua. Ndio maana nakumbuka kabisa hata tukienda Sunday school na nini, nakumbuka hata nyimbo tulizokuwa tunaimba wakati wa sadaka. Nilikuwa ninajielewa.
Safi safi.
Nilikuwa najielewa, japo nilikuwa bado ni mtoto, kwa sababu kimsingi ukisikia Sunday school ni ile ibada ya watoto.
Ya watoto.
Nilikuwa bado ni mtoto, ila nilikuwa najielewa. Na kwa sababu ya umri huo wa utoto, kwa sababu nilikuwa wazazi wanaamini nilikuwa chini ya miaka 10, chini ya miaka 10 huko.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni ile tu mnaambiwa leo tunaenda kusali huko, so nilienda
Mm.
na baadaye nikaanza kujua okay, huku ni kwa Sabato. Okay.
Mhm.
Umri unazidi kwenda, kaendelea kujifunza. Okay, sawa.
Mhm.
Tulikuwa tuna Pasaka. Huku Pasaka ikifika sio ni okay. Tulikuwa tunasherehekea Christmas.
Mhm. Huku hakuna.
Huku hamna. Kwa hivyo vitu vinapokosekana lazima uulize.
Mm.
Unapouliza unapata majibu, unafundishwa kwenye Biblia. Nasema okay, kumbe ni kama hiki wazazi walichokiamini ndio jinsi kilivyo.
Mhm. Livyo.
Tulikuwa tunasali Jumapili sisi.
Mm. Mhm.
Kwa nini leo tunasali? Yaani kadri unavyokuwa upeo unakuwa mpana, huendiendi tu. Unajiuliza na unauliza na unajibiwa, mengine unajijibu. Ninakumbuka miongoni mwa mambo niliwahi kumsumbua baba yangu. Baba alikuwa tunafundishwa habari ya kifo cha Yesu wakati tumeshakuwa Waadventista wa Sabato.
Mhm. Mm.
Huku nako baba alikuwa ni mhubiri mzuri kwa Sabato.
Mhm.
Ile unajua karama ni karama tu.
Kabisa, ikiwa huku inatumika tu.
Mungu kama ile ile. Hata leo mtazamaji anatutazama hapa, kuna waimbaji wazuri kule duniani. Leo akiingia huku kanisani, unatarajia asiwe mwimbaji?
Huenda wakawa waimbaji. Mm. Mhm.
Lazima atakuwa mwimbaji.
Mwimbaji kwa sababu ni kipaji
Pale ni kipaji ambacho Mungu amempa.
kabisa.
Yes, kwa hiyo baba alikitumia upande wa pili pia. Nilimsumbua sana baba yangu. Siku moja baba anahubiri kanisani, wakati huo sana nimeshajua kusoma na kuandika, na baba alitufanyia vizuri.
Mm.
Kila mtu alipojua tu kusoma na kuandika alipewa Biblia yake.
Mm.
Yaani alikuwa ameshainunua Biblia, ipo inakusubiri ujue kusoma na kuandika upewe.
Ujue kusoma. Mhm.
Hata mimi leo huu mwaka nahitaji kabla haujaisha ninunue Biblia za watoto wangu wote.
Akijua kusoma.
Kijua na nakuwa naonyesha kabisa wewe Biblia yako hii hapa, ila sikupi mpaka ujue kusoma.
Mhm.
Mimi ni miongoni mwa mambo yaliyo ni motivate nijue kusoma haraka ili nipewe Biblia yangu.
Mm. Mm.
So wakati nimejua tu kusoma, baba amenipa Biblia, nikawa ninaitumia, ninasoma.
Mhm.
Kwa kweli ninakumbuka nikiwa na umri wa miaka kama sio 9, nilisoma Biblia ile Mwanzo mpaka Ufunuo.
Mm. Ukiwa na miaka 9
Of that age. Mwanzo mwisho, bila kulazimishwa. Nilikuwa na ile passion, tunasema shauku kusoma.
ya kusoma.
Sasa nimeshajua kusoma, na kitabu ambacho ninaona kinasomwa humu ndani zaidi ni Biblia. Nikasema okay. Na baba alikuwa anapenda imani kwa kweli. Kulikuwa kuna ule utaratibu wa kusoma Biblia kwa mpango.
Pango.
Mimi nikawa naona unanichelewesha, yani siku nzima single chapter, chapter moja.
Wesha uko. Mhm.
Nikasema hapana, nimeshajua kusoma.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kama hamna kazi mle ndani, ni muda wetu wa kucheza na nini, mimi nimejifungia ndani, ninasoma Biblia yangu.
Unasoma Biblia.
Naweza nikasoma hata sura 5, 6 kwa siku. Kweli nilikuwa na hiyo shauku. Namshukuru Mungu ilinijengea hivyo tangu nikiwa mdogo, na hata leo kama sio ninaandaa masomo kwa ajili ya kwenda kuhubiri, nile nimeamua sasa ninasoma Biblia. Ninaweza nikasoma hata chapter 10 ngapi. I enjoy. Yani kama vile ambavyo mtu anaweza akakaa na angalia movie.
Na ni unakuwa na utaratibu wa kusoma, ukimaliza unarudia, unasoma unarudia.
Yes. Kwa hiyo kwanza nilipenda sana visa vya Biblia. Sana sana. Na hata leo tukikaa hapa Siku nyingine ninapenda tu kusimulia vile visa na it's like nilikuwepo kwa sababu nina
Unajisikia kama na wewe ulikuwa mmoja wapo.
yeah. Kwa hiyo walitulea katika mazingira hayo na binafsi nilifurahi hivyo, tulipokea imani kwa namna hiyo. Mzee nilimsumbua kwa jambo hili. Wakati anahubiri, mimi nilikuwa napitia Biblia yangu, kitabu cha Mathayo.
Mm.
Wakati ndio alikuwa amenifundisha kutumia zile reference za pembeni zile.
Mhm. Mm, mm.
Kwa ninaposoma kwenye kifo cha Yesu, nikaangalia reference inanipeleka tena kwenye Marko.
Mhm.
Nikaingia kwenye Marko nako nikakuta kuna kifo cha nani? Cha Yesu.
Cha Yesu.
Nikaisoma ile sura ya kifo. Nikaona okay, kumbe Yesu alikufa mara mbili.
2.
Nilivyoangalia reference inanipeleka tena kwenye Luka. Nasoma kwenye Luka nikaona Yesu alikufa mara ya tatu.
3.
Maana it's the same day, ni siku ile ile.
Mm.
Nikaenda tena kwenye Yohana, nikaikuta hiyo. Nikasema leo tukirudi nyumbani baba atanieleza kwa nini hajaniambia huu ukweli siku zote, au haujui mimi ndiye naufungua ukweli nimfundishe.
Nimfundishe.
Na kwa kweli kabla ya kuupeleka kwa baba, njiani tu tunaporudi nyumbani, nikaanza kubishana na kaka yangu mmoja. Nikamwambia hivi, unajua Yesu alikufa mara ngapi? Akaniambia acha ujinga dogo, Yesu alikufa mara moja.
Amen.
Nikamwambia hapana, Yesu alikufa mara nne.
Kwa sababu ya zile sura tofauti tofauti.
Yeah, hizo.
Mhm.
Na kaka anajaribu kunielesha wapi, kwa sababu baba anajua ni mhubiri mzuri. Nikawa naamini baba anaelewa vizuri maandiko.
Hata.
Nikajua nitamuuliza baba, nitamwambia. Kwa hiyo tulipofika nyumbani ile jioni, tumetoka kanisani, nikaambia baba, unajua Yesu alikufa mara nne? Baba yangu ninampenda, nilimpenda though alishafariki.
Mm.
Alikuwa hapendi kukukatisha tamaa.
Mhm.
Akasema, wow, mwanangu leo una nuru mpya.
Mhm.
Nikasema ndio, Yesu alikufa mara nne. Umesoma wapi? Nikasema nimesoma kwenye Biblia. Akasema uchukua Biblia yako, naye akachukua ya kwake.
Mhm.
Njoo nionyeshe mwanangu, wapi Yesu alikufa mara nne. Nikaambia baba nakuonyesha. Nikakaa naye pale, nikaanza kumuonyesha kwenye Mathayo, pa pa pa, hapa Yesu alikufa.
Kafa. Kwenye Marko.
Kienda kwenye Marko, pa pa pa, hii hapa Yesu alikufa.
Kafa.
Kwenye Luka Yesu alikufa.
Na
Kwenye Yohana Yesu alikufa. Baba, Yesu alikufa mara nne. Una la kusema?
Mhm.
Ndipo ikabidi anieleze taratibu ya kwamba mwanangu, ni Yesu huyu huyu mmoja na alikufa mara moja, ila kisa chake kimesimuliwa na watu wanne tofauti.
Mhm. Mhm. Tofauti. Mm.
Ah, ndo hivyo eh. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kusema ile shauku ya kusoma Biblia ilinifanya wakati fulani niwe na maswali maswali na hivi. Ndipo mwisho wa siku hata nilipokuja kuamua na mimi kubatizwa kwa Waadventista, kwa kweli sikubatizwa kwa sababu baba amebatizwa, sikubatizwa kwa sababu mama amebatizwa.
Mhm.
Hapana,
Ulibatizwa kwa uelewa wako mwenyewe.
nilibatizwa kwa uelewa wangu mwenyewe. Mimi nimebatizwa, ninauelewa unabii wa Daniel, ninauelewa unabii wa Ufunuo. Maana nimejifunza, nimeelewa na nilikuwa tayari nafundisha watu wengine wakati bado nikiwa na umri wa miaka 10 na kitu tu hapo.
Watu wengine. Aise, okay, asante sana.
Yeah.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndo kwanza najiunga nasi, kipindi haya ni kipindi cha Mashauri ya Uongozi, tuko naye Mchungaji Israel Mchome. Hakika safari yake inatueleza mambo mengi. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kusoma Biblia na kuimaliza wakiwa na umri mdogo. Kuna watu wengine ni wakubwa lakini hawajawahi kufika hata katikati ya Biblia. Lakini yeye alifanikiwa kuisoma Biblia yote akiwa na umri wa miaka 9. Ni jambo la kushangaza kidogo, lakini pengine ndo limemjenga mpaka hii leo tunamuona ni mchungaji. Tupate mapumziko fupi kisha tutarejea.
Sana mara baada ya mapumziko hayo, tuliishia mchungaji Israel Mchome akimuuliza baba yake maswali kwa sababu ya vitu anavyovisoma anavyovielewa, lakini uzuri wa baba yake alikuwa anamuelewa, anaketi naye anamuelewesha na mambo yanakwenda vizuri. Tueleze nini kilifuata baada ya hapo? Umeshajua ukweli kwamba Yesu alikufa mara moja, lakini alisimuliwa katika visa vinne.
Vinne.
Na usomaji wako wa Biblia uliendelea ama ilikuwaje, na hali yako ya kiroho na mambo mengine ya maisha yako binafsi yalikuwaje?
Ya, ninamshukuru Mungu kwa kweli katika makuzi yangu ya miaka 10 hapo, yani kuanzia hiyo 9, 10, 11, 12, nilikuwa na moto usio wa kawaida mpaka 13 hapo kwenye mambo ya imani. Ninakumbuka pia kulikuwa na kitabu cha Pambano Kuu. Nacho wakati huo nilikisoma mwanzo
Mwisho.
mwisho.
Sasa mwaka huu tena tunakisoma, utakisoma?
Mwaka huu naachaje?
Utarudia tena?
Nitarudia tena. Nitarudia tena, nitarudia tena. Nilikisoma pia. Baadaye tuliletewa kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Na nakumbuka nyakati nzuri ambazo nilikuwa nasoma hivi vitabu, kwa sababu tulikuwa tulihamia kijijini, baadaye tulikuwa tunalima na nini. Kwa hiyo muda mzuri wa kusoma ulikuwa ni wakati wa masika, mvua zinaponyesha. Hakuna mtu anaweza kwenda shambani kulima wakati mvua zimechanganya.
Zinanyesha, ni kweli.
Kwa hiyo wakati huo mvua zinanyesha, radi zinapiga, wengine wamejifungia vyumbani wamelala.
Wewe unasoma.
Mimi nimeshika kitabu cha Pambano Kuu nakisoma mwanzo mwisho. Tumaini la Vizazi Vyote nilisoma mwanzo mwisho. Nikawa naendelea kuenjoy na kufurahia visa vya Biblia. Kwa hiyo kwa kweli hata kanisani at that little age, katika ule umri mdogo, nilikuwa Waingereza wanasema very vibrant. Yani nilikuwa nina mtu mwenye hamasa.
Kubwa ya kusoma.
Nilikuwa na hamasa kubwa, nilikuwa na nguvu kanisani. Yani hata kama nikitoa mchango na watu wanasikiliza sasa, huyu mtoto yani anachoongea
Amekipata wapi?
hata wapi, mbona kama spidi yake anaelewa vitu vingi kuliko ambavyo hata watu wazima wanavielewa kwenye maandiko. Na unajua tangu nikiwa na umri wa miaka 7 nilikuwa naitwa mchungaji. Kanisani watoto wenzangu wananiita mchungaji, watu wazima wananiita mchungaji. Nakumbuka hata tulikuwa tunakwenda kwenye makambi, nikifika kule tulikuwa wakati ule tunafundishwa, unajua adventurers, kulikuwa kuna vitu vitendawili. Tunauliza kanisani, kitendawili, wakisema tega wanaambia mmekosea, maana mwalimu unafanya mwalimu alichokufundisha. Mwisho wa siku anauliza nini, anaambia nikisema kitendawili mnasema katika Biblia na roho ya unabii. Kwa sababu tuliambiwa ninyi hamtegi vitendawili, vitendawili vya mitaani huko. Inabidi muulize vitendawili ndani ya Biblia na roho ya unabii.
Ndani ya Biblia.
Kwa hiyo unaona wasema mtoto inabidi awe mchungaji huyu. Kwa hiyo akawa ananiita mchungaji kwenye makambi, mchungaji, mchungaji, mchungaji. Yaani mpaka nimekuwa mkubwa ananiitaga mchungaji, mchungaji, ila mimi nilikuwa sitaki kuwa mchungaji.
Hapo sasa ndo unapotaka tupafahamu.
Naam.
Ilikuwa kuwaje mpaka ukawa mchungaji? Kwa sababu tunaona kwamba umezaliwa katika familia isiyo ya Kiadventista, lakini Mungu anawabariki wazazi wanahamia katika imani hiyo, lakini pia unakomaa huko na unakuwa mtu mzuri kabisa, unasoma maandiko, vitabu vya Roho na Biblia vinakukomaza kiakili, hasa kiroho. Lakini binafsi ulikuwa hutaki kuwa mchungaji. Safari yako ya wewe kuwa mchungaji ilikuwaje? Ulikuwa nani mwanzoni na mpaka ukahama kutoka huko kuja kwenye uchungaji?
Ya, kuna kakitu kidogo hapo katikati sikukaeleza. Baada ya hayo maisha ya kuwa moto sana kiroho, baadaye nikabatizwa. Katika hizo vurugu za wanafunzi sekondari humo na nini, unajua fika muda mtu kuna marafiki unawapata.
Nilianza kujifunza vitu vingine visivyofaa sana kwa kweli.
Mm.
Bongo Flava mimi nimeimba.
Mhm.
Nimeimba hip hop, nimeimba.
Mhm.
Japo wazazi walikuwa hawajui. Hata leo kama wananisikiliza watakuwa wanashangaa kwamba alifanya hivi vitu lini.
Ukiwa shuleni huko.
Nikiwa shule.
Mhm.
Fanya hayo na mambo mengine, lakini nilikuwa bado ile sense ya ibada ipo, kanisani sitakosa, nitakwenda, lakini nikitoka nje basi pia unakuwa hauko mbali sana na dunia.
Mm. Ipo kichwani. Mhm. Mambo mengine pia yanaendelea.
Lakini Mungu ni mwema, hakuniacha nipotee.
Mm.
Nilikwenda, nilisoma, na ile nilipoingia hapo form 3, form 4, pia nilirudi kwa kasi.
Mhm.
Rudi kwa kasi sana kwenye mambo ya ibada.
Mm.
Lakini nilikuwa na malengo yangu.
Mhm.
Before nilikuwa nahitaji kuwa pilot, kuwa rubani.
Mhm. Mhm.
Nilipofika form 4, kaka yangu mmoja alinikatisha tamaa bila yeye kujua.
Mm.
Na sijui kama anajua, labda leo kama anasikiliza kipindi ndio atajua.
Mhm.
Maana hata sikuwahi kumwambia.
Mm.
Siku moja, maana yeye alikuwa ni mwalimu, aliniuliza, dogo, hivi unataka kuwa nani wewe?
Mhm. Mhm.
Nikamwambia mimi nataka kuwa pilot. Sasa sijui aliongea kiutani au ndio data alizokuwa nazo yeye.
Mm. Mhm.
Akaniambia hajawahi kutokea Mwafrika kuwa pilot, kuwa rubani. Haijawahi kutokea. Akasema hakuna Mwafrika ambaye amewahi kuwa rubani. Lakini mimi nilikuwa nikiona ndege juu nasema siku moja lazima nirushe ndege. Hasa aliponiambia hivyo, na ni kaka yangu mkubwa ndiye wa kwanza kusoma kwetu,
Mm. Unamwamini.
na muamini, ameshasoma mpaka amekuwa mwalimu, na unajua ualimu ilikuwa ni kazi ya heshima sana.
Mm. Mhm.
Akasema sasa kama mwalimu kaka ameniambia, naye anajua kuliko mimi, ameniambia ukweli wa mambo ya kwamba hakuna Mwafrika ambaye amewahi kuwa rubani, na mimi sio mzungu, ni Mwafrika.
Mhm.
I was disappointed ya kwamba well, siwezi kuwa rubani. Kwa hiyo nitafanya nini? Nikabadilisha kazi, nikasema nitakuwa daktari. Na kwa hiyo namaliza form 4, kozi ya kwanza kuchagua ni PCB.
Mm.
Ndio combination ya kwanza nilichagua pale PCB. Kama nakumbuka vizuri, hadi ya pili nayo nilijaza PCB. Halafu ndio kule mwingine nikaweka PCM, CBG na PGM. Kaziweka hapo kwamba well, labda naweza ikatokea kidogo nikichaguliwa hata PGM nikadondokea kwa rubani kama nilivyofikiri, lakini nilikuwa siamini tena. Kwa hiyo PGM nilijaza ya mwisho kabisa.
Mhm.
Mungu bariki, matokeo yalitoka, nimefaulu vizuri, nikaenda kusoma advance na PCB yangu, na kisha kutana mle wote PCB mnajazana ujinga, kila mtu anajiita daktari. Kwa hiyo wote mle darasani tulikuwa tunajiita madaktari, madaktari, madaktari. Kwa hiyo mawazo ya urubani yakawa yameshaondoka, maana siwezi kuwa rubani, maana hakuna Mwafrika ambaye amewahi kuwa rubani. One lady aliniambia ya kwamba hapana, mwalimu alikuwa anakutania, inawezekana, lakini sasa ni muamini nani? Ni muamini binti mwanafunzi kama mimi au ni muamini mwalimu tena kaka?
Ambaye ni kaka yako. Mhm.
Nikajua tu huyu ananitia moyo, lakini haiwezekani. Kwa hiyo nilisoma advance nikiwa na mpango wa kuwa daktari. Na kwa kweli inawezekana kuna masomo yalikuwa yananisumbua, lakini sio biology.
Mhm.
Ilikuwa hata ukiniamsha, ukiniuliza kitu fulani, nitakwambia kiko ukurasa fulani na iko hivi. Unajua PCB wengi ni wataalamu wa kumeza.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa niko vizuri kwenye upande huo, na nikawa najiandaa kuwa daktari, lakini kuna changamoto zilitokea pale shule. Shule nzima tulifukuzwa tukiwa tumebakiza miezi michache form 6 kuingia kwenye mtihani wa taifa.
Mm.
Kuna vurugu fulani zilitokea hapo. Unajua wakati ule sekondari walikuwa wanasoma watu kidogo wamekuwa, kwa hiyo kupambana na polisi, fujo nini, ilikuwa ni mambo ya kawaida.
Mm.
Sasa mbaya zaidi kwetu ilikuwa ni mgogoro kati ya wanafunzi na wanafunzi. Kwa hiyo usalama ulikuwa hatarini.
Mm.
Serikali ilitusimamisha wote masomo, Karudi nyumbani, hakubaki shuleni hata mwanafunzi huyu mmoja.
Mmoja.
Na kwa kuwa tulikuwa ndio form 6 tunaelekea kwenye mitihani, nikawa nimeshakata tamaa, nikajua well, hakuna safari ya masomo tena.
Mm.
Sidhani kama kuna kurudi shule.
Mhm.
Kwa form 6 wote tulikuwa tumeshakata tamaa, na hata wale PCB wote. Nakumbuka darasa letu tulikuwa watu 81.
Mm.
Kila mtu alikuwa anajiita daktari, lakini baada ya kutimliwa kila mtu akasema. Nadhani walikuwa wachache waliobaki na moyo, lakini haikutokeza.
Mm.
Darasa letu lile aliyefanikiwa kuwa daktari ni mtu huyu out of watu 81.
Mmoja.
Maana wengine wote hatukutarajia kwanza kama tutarudi shule. Kwa hiyo tulikuwa tuko mtaani, wengine tunaendelea na mambo yetu mengine tuko ya kwamba sasa hakuna shule.
Mengine.
Kwa hiyo tukarudi kufanya mtihani kwa ghafla ambao tulionekana hatuna hatia, tuliandikiwa barua tukarudi shule wakati ambao hatukutara.
Mhm. Jia.
Na ndio tunarudi, ndio tumefika na mitihani imekaribia inaanza. So we were disturbed. Hatukufanya lile darasa mitihani vizuri kwa sababu hiyo. Lakini Mungu bariki, sikufeli, nilifaulu, lakini sikupata ufaulu wa kuwa daktari. Serikali ilinichagua nikaenda kusoma mambo mengine, nikaenda kusoma mambo ya information technology, IT.
Mhm. Mm.
Sikuwahi hata kujua kwamba what is IT.
Mm.
Kwa sababu mimi akili yangu ilikuwa inawaza chuo nitakachokwenda kusoma ni Muhimbili.
Mhm.
Ukiniuliza chuo kingine nilikuwa najua nitaenda labda Bugando
Mm.
au KCMC, hivyo sikuwa nafikiri kozi nyingine yoyote. Kwa hiyo nilipoona matokeo yametoka, TCU wamenichagua kwenda kusoma IT, ndio nikaanza kuuliza hivi IT ni nini? Nikaambiwa information technology. Ikabidi nianze kujiongeza, okay, information technology, teknolojia ya mawasiliano. Ndio naanza kuyatafakari mawasiliano kwamba hivi sasa mawasiliano.
Mhm.
Kasema okay. Mtu akiniuliza sasa unaenda kusoma nini? Namwambia naenda kusomea teknolojia ya mawasiliano. Ndio nini? Naambia yani mimi wakati wa mawasiliano naona ni simu na nini. Nasema hayo masimu hayo, yani sisi ndio tutakuwa tunafanya huko msikilizane, yani ndio sisi.
Pasta, kwa kufupisha safari yako ya chuo hapo inafikiaje na una transfer vipi kutoka hapo kwenda kwenye uchungaji?
Nilisoma hiyo kitu nikiwa bado si wazi kuwa mchungaji.
Mhm.
Nilikuwa nawaza kwamba well, nimalize mambo ya IT, maana baadaye niliipenda kwa kweli.
Mhm.
Nilipoingia chuo nikaanza, oh, nikapenda na nilipenda sana programming.
Mm. Mm.
Nikawa good programmer, fanya hizo na nini, nikasema wow. Sasa nikabadili mawazo, nikasema sitakuwa daktari, lakini sitaki kuajiriwa kwa sababu kazi ninayoifanya ndio naweza kuajiriwa, ila nikijiajiri nitapata pesa nyingi zaidi.
Mhm.
Nikawa naangalia watu kama akina Bill Gates na wengine, nikasema sasa mimi nitakuwa tajiri namba 1 Tanzania, kwa sababu well, ninajua mambo haya, so I'll make money.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikasema nitaajiriwa, ila sitazidi miaka 5 kwenye ajira, nitaacha ajira ili nifanye mambo yangu. Kwa hiyo nilimaliza chuo, Mungu mwema, nilimaliza mtihani, nakumbuka kabisa ilikuwa ni siku ya Jumatano saa 5 asubuhi.
Mhm.
Jumatano hiyo hiyo saa 7 mchana napigiwa simu kwenda kwenye interview kesho yake Alhamisi saa 2 asubuhi.
Mhm.
Na nilikuwa sijatuma application mahali popote. Kumbe mimi nasoma, watu
Lia.
wananifuatilia.
Mhm.
Kwa hiyo kweli nilimaliza ule mtihani, nimepokea ile simu saa 7, kesho yake asubuhi saa 2 nikaenda kwenye interview, nikafanya interview saa 4 asubuhi hiyo hiyo nikapewa majibu kwamba umepata kazi, kesho Ijumaa saa 2 ripoti ofisini uanze kazi. Kwa hiyo sikujua kukaa mtaani
Baada ya kumaliza chuo.
baada ya kumaliza chuo.
Mhm.
Nilimaliza chuo nikapata ajira, nikaanza kazi.
Na kuanza kazi.
Sina mpango wa kuwa mchungaji, hata hivyo uchungaji sitaki.
Hata ndoto haipo.
Hata ndoto haipo. Ila watu nikirudi kijijini wananiita mchungaji, wananipa kibweta, nahubiri, haina shida.
Mchungaji.
Nilikuwa napenda sana kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Nilikuwa nahubiri sana kwenye efforts na nini hivyo kanisani, nikipewa mimbari nafanya, ila kuwa mchungaji.
Lakini sio kuwa mchungaji.
Na kwa nini nilikuwa sipendi kuwa mchungaji? Nikisema ukweli, sababu ya moyoni Nilikuwa sipendi kuwa mchungaji kwa sababu wakati ule nilikuwa naona wachungaji ni maskini, hawana hela.
Mm.
So na mimi nataka kuwa na hela.
Nataka kuwa tajiri.
Tajiri, sio tu tajiri, tajiri namba moja Tanzania.
Mhm.
Nawezaje kuwa mchungaji, kazi ambayo siwezi kuwa tajiri? Kwa hiyo nikawa staki kwa sababu hiyo. Nilifanya ile kazi niliyokuwa nimeajiriwa, nikaona nachelewa kuwa tajiri, nikaamua kuacha kazi ili nianze kufanya mambo yangu mtaani.
Mm.
Nikaanza kufanya bakery.
Mhm.
Na lengo langu ilikuwa ni kublend technology ya mawasiliano na bakery ili niuze product hizi tofauti na wanavyouza watu wengine, kwa sababu mimi nina kitu cha ziada cha namna ya kufanya.
Mhm.
Kwa hiyo inawezekana mkate ukapikwa, ila namna ya kuuza huu mkate itakuwa tofauti na watu wengine, na ni mimi nitakaye program mwenyewe.
Mm.
Nitaweka watu kusimamia mifumo, ila hawatanidanganya chochote kwa sababu ni mimi mwenyewe niliyetengeneza nini mfumo huo.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa na pressure na hiyo. Nilianza kufanya bakery, baadaye nikaajiri vijana na nini, mambo yangu yakawa yanakwenda. Lakini safari yangu yote hiyo katika masomo, kwa sababu nilikuwa ninampenda Mungu, nilikuwa bado sijui ni kwenye ASA huko nachaguliwa kuwa kiongozi, kwenye THISDASO baadaye TUCASA hivyo hivyo, kanisani wananiona na nini, nilikuwa nakutana na maneno mengi nayoambiwa, wewe inabidi uwe nani?
Mm. Mm.
Mchungaji. Lakini mimi sitaki. Namkumbuka mlinzi mmoja nikiwa nasoma olevo, kila nikipita getini kwenye geti la shule ananiambia, wewe dogo wewe, ruka tu, lazima uje kuwa mchungaji.
Mm.
Mlinzi, mlinzi. Kwa hiyo nilipomaliza nikawa nimeajiriwa na baadaye nikaacha ajira, maana kwenye ajira pia sikupata amani.
Mhm.
Unajua kila nikienda kanisani, akija mchungaji yuko hapo anahubiri, sina amani kwenye kiti.
Mhm.
Yaani naona kabisa natakiwa niinuke hapa nisimame pale niliposimama.
Kahubiri. Mm.
Lakini najiambia hapana, I'm not of that type. Mimi sio wa hivyo. Mimi kuhubiri nitahubiri, ila kwa mchungaji hapana. Kwa hiyo baadaye nilipoacha nikawa nimejiajiri mwenyewe. I had money, nilikuwa napata pesa, lakini sina nini?
Amani.
Sina amani moyoni. Sema sasa hii kitu itakuwaje? Mimi maisha yangu yatakuwa ni ya hivi mpaka lini?
Mm.
Siku moja miongoni mwa watu ambao niliwahi kuwahubiria wakawa wameingia kanisani, aliniita chemba pamoja na binti mmoja, kaniambia ya kwamba wewe unapoteza muda, acha kupoteza muda, unatakiwa uwe mchungaji.
Mhm. Mhm.
Ndio akaniongezea stress moyoni.
Wakati huo bado unabeka
Wakati mimi niko nashughulika na bakery.
na pesa unapata.
Sasa.
Asante sana Mchungaji Mchome. Mtazamaji Hope Channel Tanzania, kama ndo kwanza unajiunga nasi Hope Channel Tanzania, tuko katika kipindi cha mashauri ya uongozi, tuko naye Mchungaji Israel Chambua Mchome, anayo safari ndefu aliyopitia, na ndio maana nilikueleza hapo awali, ukiona kiongozi, ukiona mtu anafanya kazi ya Mungu, ukiona mtu anaongoza sehemu fulani, jua kwamba kuna safari aliyopitia mpaka yeye kumfanya awe hapo. Na haya yote tunayazungumza ili uweze kuona namna ambavyo watu wanatengenezwa, Mungu anawatengeneza watu na mwisho wa siku wanatokeza. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Asante sana. Mara baada ya mapumziko mafupi nirejee kwako Mchungaji Israel.
Naam.
Umefanya kazi, umeajiriwa, umeacha, umefanya bakery, huna amani moyoni. Nini kilifuata baada ya pale?
Baada ya hapo na wale rafiki kuwa wameniambia, Nikasema okay, kama kweli Mungu ananiita kwenye hii kazi,
Mm. Mm.
basi sawa, nitaandika barua ya kuomba kupewa mtaa.
Mhm. Mhm.
Sijasoma uchungaji, nina digrii yangu ya IT na uzoefu wa kukanda mikate, halafu nikawe mchungaji.
Mhm. Information technology. Mhm. Mchungaji. Mhm.
Nikaandika barua kabisa.
Mm. Mhm.
Barua moja nikapeleka West, nyingine nikapeleka South Nyanza Conference, nyingine nikapeleka Southern Highlands, nyingine nikapeleka SEC, na nyingine nikapeleka Netco.
Mhm. Mhm. Mhm.
ECT sikupeleka barua kwa sababu ndiko nilikokuwa.
Mm.
Kasema nani afu nifanye tena kazi hapa hapa, yani nimeuzia mikate hapa hapa, halafu tena nije hapa hapa.
We mchungaji hapa hapa.
Kaandika barua kwenda hizo nani zingine. Mwaka wa kwanza ukapita kimya.
Mhm. Mhm.
Mimi naendelea na biashara zangu. Na nikasema si unaona bwana, alikuwa maneno ya watu tu, mimi na uchungaji wapi na wapi, mimi siwezi kuwa mchungaji bana.
Mhm.
Nikaendelea kufanya biashara kwa nguvu.
Mhm.
Mwaka wa pili mwezi wa 12, nakumbuka ile siku ilikuwa ni Ijumaa,
Mhm.
majira ya mchana, mida ya saa 7. Ijumaa nilikuwa namaliza mzigo mapema, namaliza na wateja mapema. Saa 6 saa 7 nimemaliza, narudi nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya Sabato.
Maandalizi ya Sabato.
Kwa hiyo nikapokea simu nisiyoijua ni ya nani. Halo, halo, yule mtu anaongea kwa upole, yani kwa utaratibu. Kasema huyu mteja namna gani?
Mm.
Maana mimi akili yangu yote ni kwamba huyu ni mteja anahitaji mikate.
Mm. Mikate. Mhm.
That's all.
Mhm.
Nikaona sasa hajielezi haraka haraka, na mimi nina haraka, kabidi nimsaidie.
Mhm. Ijumaa.
Nikaambia karibu, nikusaidie nini?
Mhm.
Akanijibu akaniambia wala sihitaji msaada wako.
Mhm.
Hahitaji msaada. Nikaona ngoja nimsikilize bwana, mteja ni
Mfalme
mfalme, hahitaji msaada wangu, ila amenipigia simu, labda ameamua nisalimie tu leo, mtengeneza mikate.
ameamua kupiga simu. Mhm.
Namsikiliza, ndio anajitambulisha. Ananiambia mimi ni Pastor Swita Elias Stevens, katibu mkuu wa South Nyanza Conference. Niliposikia mchungaji, yani tu kusikia mchungaji, nilikuwa na waheshimu sana watumishi wa Mungu.
Mm.
Sana. Mimi sitaki kuwa mchungaji, lakini wachungaji na waheshimu bwana.
Na waheshimu.
Mimi sina shida na watu kwa mafuta wa Bwana.
Mhm.
Wakinituma kuhubiri nitaenda, wakiniambia nyamaza nitanyamaza, haina neno.
Mhm.
Nikasema mchungaji shikamoo, simjui, sijawahi kumuona.
Mhm.
Akaniambia wala haina haja ya shikamoo, ndio akanivuruga kabisa. Mchungaji sasa anakataa na shikamoo namna gani mchungaji?
Mhm.
Well, akaniambia vikao vimekaa, umeitwa kuwa mchungaji wa mtaa wa Kwimba katika South Nyanza Conference.
Thousand Years Conference.
Nilihisi kama kupata baridi. Unajua sasa nimeanza kuzizoea zoea hela.
Mhm.
Sijaoa,
Mhm.
bado kijana. Mchungaji. Ile kazi nisiyoitaka, na mimi nilikuwa nimeshajipa moyo muda huo kwa sababu nimeshapita miaka tangu nimeandika barua sijaitwa.
Mhm.
Na mimi nikasema Mungu, imeisha hiyo sasa. Sisi nilishaandika sasa, kama wataka uniite sasa.
Mm.
Lakini mtu mwingine lazima nishangae kwamba wewe unatakaje uitwe na hata shule hujafanya nini?
Mm.
Hujaenda ya uchungaji. Nasema Mungu, kama unataka mimi nifanye hiyo kazi, nipeleke sasa nikafanye, si utanifundisha mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo nilipopigiwa ile simu nilishindwa kutoa jibu la ndio, nilishindwa kutoa jibu la hapana, ila nikamwambia mchungaji sawa, nimesikia. Akasema tafakari, utanijibu kwa email. Akanitumia email yake kwenye message. Sasa hapo naanza kuwaza, nina wafanya kazi, nina vifaa vyangu hapo na nini na kila kitu, inakuwaje?
Mhm.
Lakini wakati nikitaka kujitetea mwenyewe moyoni, yanarudi mafungu ambayo nimekuwa nawaambia watu wengine.
Mm. Mm.
Oh, Yesu alipomwita Petro, Petro aliacha nyavu akamfuata.
Mhm. Mhm.
Sijui nani anaanza kujihubiria mwenyewe kwamba acha nyavu sasa.
Mhm.
Siwezi mwepesi kuwaambia wenzio leo kazi kwako.
Then nikafanya maamuzi, nikasema nitakwenda.
Mm.
Kwa kuwa ni Bwana ameniita. Na mimi South Nyanza nilikuwa simfahamu mtu yeyote.
Mhm.
Hata najiuliza, wamenijadili na mimi hawanijui.
Mhm.
Maana wala japokuwa nilikuwa nahubiri kwenye effort, lakini sikuwa mwinjilisti maarufu, wale wenye majina makubwa at least wanajulikana.
Mm.
Wala hakuna mtu aliyekuwa ananifahamu mimi South Nyanza Conference.
Mhm.
Sasa mimi imekuwaje? Nikasema okay, inawezekana kweli Mungu ameniita, acha niende. Kwa hiyo nikasema nitakwenda. Niliacha biashara zangu, nilimtafuta rafiki yangu mmoja, nikampa kila kitu, kaambia wewe endelea, mimi ninakwenda. Na ili nisiwe na jeuri nyingine, maana ninajijua mimi napenda hela na nimezoea kutafuta pesa.
Mm. Mhm.
Kasema sasa nikisema niendelee na biashara halafu niko huko tena,
Mhm. Biashara ya Yesu itafeli.
hii ya Yesu itafeli tu.
Mhm.
Maana kwa kweli by that time kilichoko kichwani ni pesa.
Pesa.
Kwa hiyo nikasema hapana. Niliondoka Dar es Salaam na nauli ya one way ya kwenda Mwanza tu. Kasema sasa kama ameniita atajua yeye vile ataanza na mimi huko.
Mhm.
Kwa hiyo nikaacha kila kitu kwa uelewa niliokuwa nao ndio ulikuwa huo wa wakati huo.
Mm.
Nikalipa nauli kwenye basi, sijui hata Mwanza nitafika kwa nani, maana simfahamu mtu yeyote.
Yote.
Mungu ni mwema, gari ikasimamishwa na trafiki njiani, tukasumbuliwa sana, tukakalishwa hapo nje zaidi ya nusu saa. Katika hiyo ndio Mungu akanipatia mtu wa kufikia kwake.
Mm.
Kumbe kulikuwa kuna mshiriki mle na ni mtu wa Mwanza hapa, ni master guide. Wakati mimi naongea na simu, nimempigia simu katibu mkuu wa conference huku, namwambia kwamba sasa ndio nimeanza nini safari.
Mm.
Akaniambia sawa, karibu. Yule bwana akasikia kwamba huyu mtu ameongea mambo ya South Nyanza Conference, huyu lazima ni mwenzangu huyu. Akanifuata akaniuliza uliza pale, nikajieleza. Akaniambia basi karibu nyumbani kwangu, kama hata umfahamu mtu yote huko.
Mm.
Karibu nyumbani kwangu, leo tutafika usiku sana kwa kweli, ila karibu utalala kwangu, usipate pressure. Hata huko conference mimi nitakupeleka.
Pele.
Nikasema Bwana amejibu maombi. Kwa hiyo nikapata mwenyeji njiani, nikafika Mwanza kwa namna hiyo, nikawa nimeingia kwenye uchungaji kwa staili hiyo bila mimi mwenyewe kuamini amini kama hivi ndio imetokea au imekuwaje, lakini Mungu aliniita.
Amina. Mm. Unatoka kwenye biashara, unaingia kwenye biashara nyingine ya Yesu. Kwa mara ya kwanza unafika kuimba mtaani pale. Mambo yanakwendaje? Kwa sababu umezoea kujisimamia mwenyewe huku unasimamia watu. Huku mambo yalikuwaje? Kuimba ulikaa kwa muda gani kwa ufupi na ukaelekea wapi?
Well, kwanza niseme niliona mkono wa Mungu kumbe ulikuwa unaongoza maisha yangu muda mrefu ukiniandaa kuwa mchungaji mimi bila kujua.
Mm.
Kwa sababu kwenye ile biashara yangu ya mikate nilianza kuifanya kwa kutumia baiskeli.
Mhm.
Nilikuwa naendesha baiskeli kutoka Kigamboni, ninapeleka mikate Muhimbili, ninazunguka napiga peda mpaka Moroko kule makao makuu ya Airtel.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ninapeleka, ninarudi na kwenda mpaka Ubungo.
Mhm.
Kote huko nasambaza. Kwa nini? Kwa baiskeli, ila ilikuwa ni baiskeli ya gia.
Baiskeli. Mhm.
Mimi sikuwa naelewa.
Mm.
Sasa nilipoitwa kwenye uchungaji, nilipofika, nimetoka Dar es Salaam, nimezoea tu daladala hapa hapo nini, maisha karibu na nini.
Mhm.
Nafika kule nakuta kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine ni mbali sana, na pesa sina. Nitafanyaje? Kilichokuja akilini, ukisema ukae, moyo unasema umekuja kutumika. Kasema okay, niache kuleta uvivu hapa. Kama mikate nilikuwa tayari kuisambaza kwa baskeli,
Mhm.
basi nitafute huko nako baiskeli nitumie kwa kazi ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo pesa ya kwanza niliyopewa nikanunua baiskeli.
ili iwe inanisaidia kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine.
Kwenda jingine.
Kwa hiyo nilianza kazi hii ya injili kwa namna hiyo, nikakaa kule Kwimba. Niliona kabisa katika ile biashara ya mikate Mungu alikuwa ananifundisha uvumilivu, kuniondolea ile jeuri yote ya UIT kwamba mimi nimesoma, unajua mimi mtaalamu wa kubonyeza kompyuta na nini. Nikifanya biashara ya mikate ile jeuri yote ikafanya nini?
Kaisha.
Ikaisha. Kwa hiyo nikatumika kule Kwimba kama mchungaji, nikafanya kazi miaka mitatu. Nikafanya kazi miaka mitatu, baadaye nikahamishwa, nikahamia Pasiansi. Pasiansi hapo makao makuu ya conference, nikafanya kazi hapo miaka miwili napo. Baadaye tena nikahamishwa, ndipo nikahamia Shamaliwa. Hapo nilipo sasa.
Sasa uko Shamaliwa. Naweza kusema Mungu amekupitisha katika mambo mengi, pengine kwa makusudi kabisa.
Ni kweli.
Na pia umechunga mtaa mkubwa ambao unaibeba conference pia. Pengine unaweza kutuambia kwa ufupi, kwa sababu hapa pia tunajifunza uongozi.
Ndio.
Changamoto zote hizi ulizokutana nazo, mambo uliopitia, lakini Mungu anakuleta unaamua kufanya kazi ya Mungu kwa moyo bila kujalisha elimu ulionayo na vitu ulivyonavyo. Nini ambacho hasa kinakufundisha hasa katika uongozi, ili mtu mmoja anayetazama na kusikiliza ambaye anatamani hata kuwa kiongozi ajue namna ambavyo kupitishwa katika mambo mbalimbali kusikuogopeshe wewe kuendelea kufanya kazi ya Mungu?
Ninachoweza kusema ni kwamba shule ya Mungu ni zaidi ya kukaa darasani. Kwa kweli sasa hivi niko masomoni ndio nasoma theology. Lakini nakuja kugundua ya kwamba Mungu alinipitisha kwenye shule kwa ajili ya kazi yake za namna mbalimbali. Wakati fulani unaweza ukakutana na watu wakorofi. Na hutakiwi kulaumu kwamba umekutana na watu wakorofi, kwa sababu Mungu amewaweka hao kama sehemu ya kukutengeneza. Katika uongozi unaweza ukajikuta kuna jambo ambalo una uhakika ni jema, lakini kila mtu analipinga. Na kulipinga kwake hakubadilishi hilo jambo kuwa baya. Ni jema, litabaki kuwa jema, lakini bado litabaki kupingwa. Na hivyo basi unafika mahali unajifunza ya kwamba okay, kumbe kuna mambo wakati fulani itabidi usimame tu wewe kama wewe, ya kwamba hii sasa hapana, ni lazima litakwenda hivi, maana ndivyo apendavyo Bwana.
Amen.
Kwamba mnanielewa sasa au kwamba hamnielewi, najua jambo moja, baadaye mtaelewa. Lakini pia jambo la pili tunalojifunza katika hizi shule Mungu anazotupitisha ni kusubiri.
Amen.
Kuna kitu kinaweza kikawa ni kitu sahihi, lakini pengine sio wakati wake sahihi wa kufanyika.
Sahihi.
Katika barriers, katika vizuizi unavyokutana navyo, vinasubirisha tu ya kwamba wakati utakapofika litafanyika. Na kwa hiyo najifunza kutulia na kuwa na amani katika kazi ya Mungu. Ya kusimamia tutayasimamia kama yalivyo, maana hakuna namna nyingine, ndivyo Bwana anavyotaka, lazima yaende hivyo. Lakini pia wakati huo huo utakuwa na moyo wa uvumilivu, maana huwezi ukawa na uchungu wa kazi ya Mungu kuliko Mungu mwenyewe.
Ni kweli.
Kazi ni ya kwake. Sasa kuna watu wanataka kuwa Wakristo kuliko
Mwenyewe.
Kristo mwenyewe. Mwisho wa siku unabeba mizigo ambayo wakati yeye alisema atabeba mizigo pamoja na wewe, halafu unataka mpaka mizigo ya Yesu nayo uibebe nani?
Wewe.
Utakufa bure.
Kabisa. Mchungaji, kwa sasa uko Shamaliwa.
Naam.
Naamini watu wamejifunza vitu vingi sana, jinsi ambavyo kiongozi anaweza akapita sehemu lakini Mungu anamtokeza. Kwa sasa uko Shamaliwa na unachunga mtaa wa Shamaliwa pale, wakati ukiwa unaendelea pia na masomo yako. Kwa ufupi, pengine nini ambacho ungependa kuwaambia washiriki wako wa Shamaliwa? Nini ambacho pengine ungewaambia kwa ufupi kabla hatujafunga kipindi chetu?
Ningependa tu kuwatia moyo ya kwamba katika safari hii ya Ukristo kuna aliyeianzisha, na huyo aliyeianzisha Ni yeye mwenyewe atakayeimaliza.
Mm.
Hakuna namna ambavyo mwanadamu ataimaliza kazi.
Mm.
Badala yake, kila aliyefanya hii kazi, yeye aliisha kabla kazi haijaisha.
Mm.
Tumtumikie Mungu kwa moyo, ili hata mwisho wetu unapofika, kwamba ni kwa mauti au kwamba ni kwa kumuona Yesu akija mara ya pili, maana natarajia aje mapema,
Mm.
aseme vema, mtumwa mwema na mwaminifu.
Mhm.
Ulikuwa mwaminifu katika yaliyo madogo, nitakuweka katika yaliyo makubwa pia. Kwa hiyo jukumu lolote, hata kama ni dogo kiasi gani, ambalo Mungu anamwita mtu kulifanya, hebu mtu alifanye kwa nguvu, alifanye kwa moyo, kwa sababu kwa wakati huo Bwana amemuita kufanya jukumu hilo.
Mm. Mm.
Wakati mwingine ukifika akamuita kufanya jukumu jingine, atamweka katika hilo jingine. Kwa hiyo tumtumikie Mungu kwa uaminifu katika sehemu aliyotuweka sasa, maana ni yeye ametuweka.
Amina. Nikushukuru kwa kuwa nasi mchungaji.
Asante sana mshiriki wangu. Mungu akubariki.
Ubarikiwe. Ubarikiwe pia.
Asante sana.
Tupatie ombi la kukamilisha kipindi chetu.
Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, asante sana, tunakushukuru. Wewe ni mwema katika maisha yetu. Umekuwa baraka siku zote kwetu. Tunaomba ya kwamba uwe baraka pia kwa mtazamaji na msikilizaji. Tusaidie kuishi sawasawa na mapenzi yako, tusaidie kushinda vikwazo na utupatie nguvu katika kazi uliyotupatia kila mmoja wetu kwa nafsi ya, kwa sehemu yake katika uongozi. Tumeomba haya kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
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 Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Sifelu Siongolo, hali kadhalika tulikuwa naye mchungaji Israel Chambua Mchome ambaye anachunga mtaa wa Shamaliwa. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine. Endelea kubarikiwa.